Allahumma ij'al Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa zana kafaratan lisayatina wa ziyadatan fi amalina wa amarna wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawla ma bi basairina wa absarina. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana wa arham bi mautana wa ahyana wa tabi ni'maka alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina wa shahidan lana la shahidan alaina وانظر برحمتك إلينا وكرم إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Bado tuko katika masala ya macho, tuko masala ya jicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia al-ainu haqqun, jicho ni kweli. Tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra, yani jicho ni kweli, mtu anaweza kuingia, naweza kumtia mtu kwenye kaburi, naweza kumtia ngamia kwenye chungu. Yani weza kumwangalia mtu ikawa ndio sababu ya mtu kufa. Weza kuangalia ngamia ama mbuzi ama ng'ombe ama kuku ndio ikawa sababu ya kufa. Kama kuku akashikwa na maradhi ya kidere, kama ng'ombe akaugua, kama ni mbuzi waweza kumwangalia mtu katika duka lake, lile duka likafilisika, asiuze tena. Waweza kumwangalia mtu kwa mwili wake, ndio ikawa sababu ya kukonda. Waweza kumwangalia mtu nguo yake, ikawa ni sababu ya kuraruka, ile nguo ikararuka. Yaani jicho lina taathiri. Alainu haqqun, jicho ni kweli. Na kama alivyosema wanazuoni, katika watu wengi wanaokufa kwa ajali, kwa magonjwa, kwa uzee, kwa hivi, lakini nasema nusu yake wanaokufa wanakufa kwa sababu ya jicho. Yaani nusu wanauliwa kwa sababu ya jicho ambapo kwamba linaloathiri. Sasa tukichukua kinyume chake, kwa kuwa jicho huathiri likadhuru na jicho huathiri likanufaisha. Badili ya ngamia kumtia katika chungu, ngamia akawa mzima akapona. Baada ya kuwa mtu afe kwa ile maradhi, ikawa ndio sababu ya kupona. Na tumesema kwa kuwa watu wengi wameathirika na haya macho yaliyoingia. Hii ni sare ambayo kwamba iliyokuweko, na sare yenyewe huwa macho mekundu, macho hufura, macho huuma, macho hutoa machozi, macho hutoa uchafu. Na katika ajabu, watoto wakishikwa huwa mara moja hupona, lakini watu wazima huchelewa. Kila ukiwa mkubwa huchelewa. Na wengine dawa huwanufaisha na wengine dawa huwadhurisha. Na kila mtu matatizo kuwa na macho, kisha ukawaangalia wasiokuwa na macho, ama mtu akakuangalia. Yaani mtu akikuangalia utashikwa na macho. Wewe kama mtu ana maradhi ya macho usimwangalie. Na uzuri wale wenye macho wavae sunglass, wavae miwani ili wasiadhuru wenzao, hata kama uvae kwa dharura. Sasa mtu akikuangalia chembe anacho, akikuangalia. Na wengine alhamdulillah huangalia lakini hawadhuriki. Na kinga ukitaka sikushike ya macho ni uwe kila wakati wa adhani katika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, useme marhaban bihabibi wa qurratu aini sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upuzie vidole vya gumba katika adhani, ashhadu anna Rasulullah, marhaban bihabibi wa qurratu aini sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Rasulullah, Wa qurrata a'yun, basi hugui macho wala hukipofu. Ama wakati wa asubuhi ukiamka, kabla hujapiga mswaki, weka vidole vyako na uanze kusoma fakashafna anka ghitwa fabasaruka alyawma hadid, fakashafna anka ghitwa inshallah masati bi quluba daiha wa afiyat abdani shaw nur absar wa musan shaw tufia shaw kupata. Usome mara 7, basi pia itakuwa kinga kwa macho. Ama njia nyingine ni kuangalia mswahafu sana, pia ni dawa ya macho, kuangalia mswahafu. Kuangalia mswahafu dawa. Na wengine nasema wanazuoni, ukichukua vidole vyako magumba ukiweka kwenye ncha ya macho, fakashafna ghitwaka fabasaraka hadid, fakashafna ghitwaka, ukasoma mara 7, basi utapata njia ya kutoa riski, yani utapata riski yako. Yani unajua maana fakashafna ghitwaka, tumekuondoshea kifuniko, yani hakuna kifuniko. Fabasaruka leo hadid, macho yako leo ni chuma, macho ni chuma shehe. Wewe mtu fulani chuma ule, binadamu atakuwaje chuma? Ikiwa macho yenyewe yamekuwa chuma, je wewe ukiwa chuma nini? Mtu mwingine usifie, jamaa chuma bwana, fulani kigogo, fulani mti. Si kuwatukana, ni sifa ule. Ukitwa kigogo, chuma, mti, basi ujue wewe ni kweli. Na katika dawa za macho tumeeleza, na leo tutazirudia tena. Haya maji ya kawaida pia ni dawa. Kila saa jioshe, kila saa jioshe, kila saa jioshe tu, kila saa jioshe pia basi ni dawa. Haya maji ni dawa. Haya maji unaona, na utakasafishike, basi chukua maji kisha alafu utie kichwa chako uangalie ndani, angalie, basi kama kuna uchafu kwenye macho utatoka. Angalia tu, fungua macho lakini. Sasa kuna wengine wakitumia maji ya bahari huwadhuru, na wengine wakitumia maji ya bahari fanya nini? Kupata nafuu. Ndio yule mmoja aliambia, nenda kaangalia maji, katie maji ya bahari utapona. Akasema ukiwa macho yako mazima ukiingia ndani ya bahari wa mekundu, kisha mekundu kwenye bahari, hapo ukazidisha sasa. Ikiwa macho yako meupe ukioga baharini sana macho wane, kisha wewe macho mekundu ndio kwa maji ya bahari. Sio umejichongea. Wao mmoja akakataa, sema nitazidisha ule wekundu. Maji ya bahari, maji ya mvumbani, maji ya mrehani, maji ya majani ya chai. Ima upike chai ama uroe, lakini usije sukari. Sukari haifai. Hiyo ndio wengine hutia maziwa, ya maziwa pia ndio ya macho, maziwa. Lakini tategemea usicheze na macho. Na vita vikubwa macho ni kuwasugua. Kuwasugua macho kunyeza. Sasa kila ukisugua ndio uzidishe. Kila usugua uzidishe, usisugue. Wala usiyashughulikie. Usiwe mwana maradhi macho atumelala kitandani, macho yanauma. Changamka, toka, pigwa na jua. Utapata nini? Utapata nguvu. Na ujaribu kutumia miwani kwa sababu ya vumbi, ujaribu kutumia miwani kwa sababu ya jua, ujaribu kutumia miwani kwa sababu usiambukize watu. Tena angalia ajabu, mtu kiwa maradhi ya macho akivaa ile miwani, akivua wewe ukivaa tu utashikwa na maradhi ya macho. Wewe ukivaa tu ile maradhi, ile miwani. Ukitaka itie ndani ya maji ya moto, kisha alafu ya nini uivae. Nani maradhi yameletwa? Kama maradhi huletwa, ikiwa mbu huleta maradhi, je, binadamu mbu wa malaria huzungusha maradhi, akachukua maradhi kwa huyo akampa huyo. Nzi huchukua maradhi ya kipindupindu, watu wa kipindupindu, nzi akiona basi atakuambukiza na mwenzake. Kwa macho, kama namna mtu akiumwa na macho huathiri, basi na pia macho silahu dhu haddain, silaha yenye hadi mbili. Na pia akikaa asali mpaka jicho ile limekushika sana, ndio utia asali. Kabla hajakushika usitie. Na ukitia ukiwasha usisugue. Unajua ukisugua jicho, hata kama macho yako meupe ukiyasugua utaona yamekuwa nini? Red, yamekuwa mekundu. Yaani kusugua, ujaribu usigue. Na macho ndio katika neema kubwa Mwenyezi Mungu alompa binadamu. Binadamu neema kubwa. Ndio Mtume akasema mwenye kukosa macho basi tutampa macho akhira. Akamwambia mwenye kukosa mkono atapaa mkono akhira, lakini mwenye macho atapawa akhira. Tuko katika nadhara, kuangalia. Alainu haqqun, jicho ni kweli.
Yaani kama jicho linadhuru na jicho afanya nini? Nanufaisha. Na ukiangalia mtu utamjua huyu akupenda, huyu hakupendi, huyu akudharau. Jicho tu. Lazima huyu anipenda bwana, huyu anipenda. Mwangalia. Naweza kumwangalia mtu kampenda na kuangalia mtu kamchukia. Bila fulani angalia jicho baya, ukasirika naye. Fulani fulani angalia jicho zuri. Na mtu akifurahi ufurahi kwa macho. Na macho huzungumza. Macho za kuzungumza na mtu. Ukamwambia ama ukamshiria, ukamsengenya, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali wenye kusengenya kwa mdomo na lumaza wenye kusengenya kwa macho. Yaani kuna watu husengenya kwa macho, kuna watu huongea kwa macho, kuna watu hutisha watu kwa macho, kuna watu hujipendekeza kwa macho. Na kuangalia ni ibada. Wanadharu ila wajhi alimi ibada, kumwangalia mwanachuoni ni ibada. Wewe ukiona mwanachuoni basi muangalie ni ibada. Je, mwanachuoni ikiwa ni mchaji Mungu? Je, mwanachuoni ikiwa ni Ahlul Rasulillah, itakuwa ni ibada zaidi. Wanadharu ila wajhi alimi ibada, kumwangalia mwanachuoni ni ibada. Wanadharu ila almushafi ibada, kuangalia mswahafu ni ibada. Kuangalia kufungua tu mswahafu kuangalia ibada. Wanadharu ila alwalidaini ibada, kumwangalia wazazi wawili ni ibada. Ukamwangalia mamako na babako ni ibada. Mwangalie tu. Je, babako kwa mwanachuoni? Je, babako ni Ahlul Bait? Itakuwa ni ibada zaidi. Utapata thawabu mara ngapi? Mara mbili. Wanadharu ila al-Kaaba ibada, kuangalia Kaaba ni ibada. Ukiangalia Kaaba ile ni ibada, kuangalia tu. Na kuna thawabu, kuna rahma ushuka. Kuna nini? Rahma. Kuna rahma za wenye kuzunguka na kuna rahma wenye kuiangalia Kaaba. Yaani kuangalia Kaaba ni ibada. Wanadharu ila biri Zamzam ibada, na kuangalia kisima cha maji ya Zamzam ibada. Ukaangalia maji ya Zamzam yanapotoka ni ibada. Mtume asema khamsu min al-ibada, mambo matano ni ibada: nadharu ila al-mushafi wa nadharu ila al-alimi wa nadharu ila walidaini wa nadharu ila al-Kaaba wa nadharu ila Zamzam. Mwangalia mwanachuoni, kuangalia wazazi wawili, kuangalia Kaaba, kuangalia mswahafu, kuangalia maji ya Zamzam yanapotoka. Na maswahaba waliathirika kwa kuangalia, maswahaba waliathirika kwa, na hivyo hivyo ukiangalia picha mbaya pia huathiri macho pia. Inna nuhina antura auratu. Wewe ukiangalia picha mbaya basi macho yako pia huathirika. Kama ukiangalia picha mzuri macho yako huathirika, na picha mbaya pia huathirika. Na ndiyo simu hizi, simu utaona kazi kubwa siku hizi. Zamani watu wakizungumza kwa mdomo, siku hizi watu wazungumza nini? Kwa macho na vidole. Imesadikisha kiyama, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Yaani siku ya kiyama midomo itafungwa, itazungumza nini? Mikono. Siku hizi mkono ndio simu. Mtu fanye uchati kwa mkono. Kwa mtu uchati kule ucheka. Mkono vidole cheka. Ndio unafanya nini? Ulia. Tena katika ajabu ya simu, watu wengi hutumia vidole vya gumba. Kwa nini hutumia vidole vya gumba? Usitumie za shahada sana, utasikia mtu. Kwa nini? Unajua vidole vya gumba maana ni mpumbavu. Kivipi? Bali watu wajinga jinga wazubazuba watu wanafanya au nyo fanya wewe mtu tia dole hili basi ni mpumbavu jinga. Wako watu namna hiyo. Umeona mtu ametia hichi kabisa uweze. Shamua ametia hichi. Lakini tumetia ndio alama ya ujinga. Kwa wale wa simu ni wajinga. Tumia kidole cha gumba tu. Tena kwa vidole vile, si mkono mmoja vidole si hivi, tuna hivi tu. Tavile kuta tasbihi kumeko. Na kidole ndio kiko kando. Na kaka ajabu Mwenyezi Mungu, hivi vidole vinne haviendi isipokuwa na hichi. Huwezi kushika chochote bila hichi. Na kiko kando yenyewe. Kiko kando yenyewe, ambapo kando hapo kushika na hichi. Shika hivi, shika. Na bila hichi huwezi kula, waweza kula, utakuwa kama mwiko. Ukiacha babu imeweka wali, utatia vipi? Utatia hivi. Haya, ukitia umetia kula kama vile. Sima Au sembe na mabondo, makitembele, sima, ugali, urahisi. Haya, sima utakula vipi bila kidole hichi? Huwezi. Hebu utashika vipi? Hata siku moja huwezi shika. Ukishika tu mafagio sasa. Na ndio hata ile halua pia, halua kuleta kwenye sahani utafanya vipi? Halua kwenye sahani utafanya vipi? Utafanya vipi halua? Utashika? Itashikika. Na tena ukitaka kushika sahani, ukitaka kushika halua nyingi ni kidole cha gumba hichi. Kila kikiingia chini halua itakuwa kubwa zaidi. Na kila kikiingia kidogo halua ni wengine ufundishana, utakalo shike, tia kidole cha gumba chini, kisha uangalie cha matunda. Robo mzima utashika mkononi. Utaanza kuvutana na una mwandazi. Na wengine maskini wameangusha paka wandazi. Mvuta kuvuta mwandazi jichi. Ana lazima halua nyingi itoke. Amechukua kidole cha gumba. Kwa hivyo kidole cha gumba hichi ndio chenye shughuli, ndio ajabu. Kwa nini usifanye hivi? Ndio sikia Mtume kwa kila kwa vidole vitatu. Basi Mtume akula vipi wali? Na zamani hakuna wali. Mtume hakula wali, wali bidhaa. Na hivi Mtume akula tende, akila zabibu, akila kwaisi, tende, zabibu, nyama. Lazima kidole hichi kifanye nini? Kitumike. Bila hichi huwezi. Hata kutaka kuandika ufanye nini? Mpaka ushike hichi. Ukishika hivi basi huwezi. Wengine wapo wale kalamu hivi, lakini sana mpaka ufanye nini? Ushike hivi. Utashika sindano. Utashika vipi? Sindano ushike mpaka ufanye nini? Mpaka ushike namna hii. Kwa hivyo hii ndio faida ya kuangalia. Na watu hutoa mapesa mingi kwa sababu ya kuangalia. Utasikia mtu mtia rangi ya ghali, mtu atanunua TV skrini kubwa, atatoa 200,000 laki tatu, kwa nataka. Kwa hiyo kwenye skrini kidogo muone yule mtu. Yeye anataka muone yule mtu kama ni kikweli maana. Mtu ameweka garden ataligharimu, Atakafanya nini? Angalia, ataweka maua nini? Yaani kila mtu ana, ndio mtu ameweka wanyama nyumbani, ameweka sungura, ameweka paka, afanya nini? Kwa paka atakufanya nini after hiyo? Hakudhuru. Ile kumwangalia, ule ukimpapasa basi afanya nini? Amemshika paka, amechukua paka, Paka mzuri, anifurahisha. Na kuangalia ndio utafurahi, bila kuangalia. Na ndio ufunguo wa zina. Miftahu zina an-nadhar. Ufunguo wa zina ni utakufungua ile zina ni kuangalia. Na mwanzo uangalia, kisha ndo kazini. Fanadhratun fabtisamatun fasalamu fakalamu famaidun faliqa. Utamwangalia, fanadhratun, utamwangalia mara nadhra mara moja, nadhra ni mara nyingi, lakini fanadhratun mara moja, fabtisama utasmile, mwanzo mwangalia utasmile, fasalamu utafanya nini? Utapiga salamu, fakalamu utafanya nini? Utazungumza naye, famaidun utafanya nini? Utakana naye faliqa. Kwa hivyo na macho pia, macho usikia, macho usikia. Mtu anaweza sikia sauti na ukajua amekwambia nini. Mathalan anakwambia maana yake nini? Maana yake nini? So sijakwambia, sasa sauti umesikia nini? Umeangalia tu ile. Kwa macho ndio kwamba ukazungumza, macho ukasikiza, macho ukashiria, Na katika neema kubwa, starehe kubwa ya peponi ni macho. Starehe kubwa. Watu watamwona Mwenyezi Mungu, watu wataona mahuraini, Utaona marangi marangi, ndio marangi marangi pia ni katika mambo ya macho. Na safari yote Isra na Miraji ni macho tu, safari zote Mtume kuja kuoneshwa linuriyahu min ayatina, ndio safari yote basi. Miraji yote usoma mwa linuriyahu, tumuoneshe. Tumuoneshe kwa nini? Kwa macho. Amuone nani? Amuone Mungu. Ile mfua kwani Mtume asingefaradhia tu swala, yani mtume kwenye ardhi, haji afaradhia kwenye ardhi, saumu katika haji, zaka katika swala, lakini apate kumwona Mungu. Ile safari yote kuja Buraki, kusafishwa moyo, huku kwenda nini, apate muangalia Mungu. Linuriyahu walaqad raa min ayati rabbih kubra, wallahi hakika ameona. Kwa hivyo haya ndiyo tumependa kuzungumza, na bado tutaingilia katika masala ya macho. Yana mambo makubwa sana katika Qur'ani, imetaja sana mambo ya kuangalia. Kuna kuangalia kwa chuki na unafiki, kuna kuangalia kutaka udhuru na kujiokoa, kuna kuangalia kushindwa na kuhurumiwa, kuna kuangalia uchafu na vitimbi na kufikiria, na kuna angalia ndio saada. Alal araiki, juu la vitanda fanya nini?
Yanzurun. Angalia.
Waangalia